Are the words which you shall speak to the children of Israel. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
The Bible says in verses 5,
Niko nasema mstari wa 5.
now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my commandment, then you shall be a special treasure to me above all the people, for all the earth is mine.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, ndipo mtakapokuwa tunu kwangu.
There is how God wants us to be.
Kuna vile Mungu anataka tuwe.
There's speciality that God wants you to be special.
Upekee ambao Mungu anakuhitaji uwe nao.
There's uniqueness that God wants you to be unique.
Ubora ambao Mungu anataka uwe nao.
Don't just live locally.
Usiishi tu na kawaida.
Don't just live in a kawaida way after being anointed.
Usiishi baada ya kutiwa mafuta usiishi na kawaida.
Don't just roam here and there.
Usikuje tu huku na kule.
Do something that will bring uniqueness in you.
Tenda kitu ambacho kitaleta upekee.
That when you are in among the congregation, you can be defined.
Ukiwa katika mkutano, unaweza kutambuliwa.
You can be recognized.
Unaweza kutambulika.
You can be remembered even if you are not there.
Utakumbuka hata wakati haupo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Jacob made use of the anointing that was in him in a unique way.
Yakobo alitumia mafuta yaliyokuwa ndani yake kwa njia ya kipekee.
When he was in the home of Laban, Laban testified that I have learned by experience that I am blessed because of you.
Alipokuwa katika nyumba ya Labani, Mene akashuhudia, nimejifundisha kwa kutenda mwenyewe, nimebarikiwa kwa sababu yako.
You came here when things are very few, and now I am blessed.
Ulikuja wakati vitu ni vichache, sasa nimebarikiwa.
That is somebody that is anointed, that his anointing is speaking.
Mtu aliyetiwa mafuta, mafuta yake inanena.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
When it came a time that Jacob was leaving the home of Laban, when Laban was to pay him his wages, he told him, don't panic.
Ilipokuja wakati liishi katika boma lake, alikuwa ni amlipe ushuru, akamweleza, usitie shaka, nitatengeneza yangu, lakini nitaishi naye.
I'm going to make mine that I'm going to live with. Hallelujah.
Haleluya.
Men who are anointed, they know how to make wealth.
Watu waliotiwa mafuta wanatambua jinsi ya kutengeneza utajiri, wanafahamu jinsi ya kutengeneza utajiri,
They understand how to make wealth because they have the secret of the Lord.
maana wana siri ya Mungu.
Because they are special people.
Ni watu wa kipekee, ni watu wa dhamana.
They are men of value. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme falme atukuzwe.
Don't just sit dormant in the house of the Lord with anointing.
Usiketi tu na mafuta yako, kaweze kufanya kazi kama Yakobo.
Operate as Jacob. Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Change the life of people who are around you.
Badilisha maisha ya watu walio karibu nao.
Anointing that was in Abraham, Lot was blessed because of Abraham.
Mafuta iliyokuwa ndani ya Ibrahimu, Lutu alibarikiwa kwa sababu ya Ibrahimu.
May people start testifying that the way you see a change in my life, so and so have changed me.
Waweze kushuhudia vile unavyoona mabadiliko ndani yangu. Kuna mtu fulani amenibadilisha, mtu fulani amenibariki.
So and so have blessed me. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme falme apewe sifa.
Now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be a special treasure.
Mtakuwa toa tunu kwangu.
What are you obeying?
Je, unatii nini?
If you obey to start speaking well upon your life, if you start prophesying upon your life, if you start showering yourself with the blessing, if you start delivering yourself from poverty to riches.
Kitii utanena vyema juu ya maisha. Utatabiri juu ya maisha yako. Utaweza kujibariki. Utajikomboa kutoka kwa ufukara utajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Verse 6.
Mstari wa 6.
Now therefore, if you will indeed, and you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words which you shall speak to the children of Israel.
Ndio maneno mtakayonenea.
God has his words that when they are declared, when they are spoken, the power of God is there.
Mungu akana neno lake wakati ametangazwa, maneno, nguvu za Mungu zipo, uwepo wake upo, ukombozi wa Bwana upo.
The presence of God is there. Deliverance of God is there. Those are words that change the life of people from generation to generation.
Neno nabadilisha maisha ya watu vizazi na vizazi.
Clap for the Most High God.
Pigia Mungu mkuu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I read in the book of Luke chapter 17, verses 21.
Luka 17 mstari wa 21.
We read from the book of Luke 17, verse 21. Nor will they see here or see there, for indeed the kingdom of God is with you, within you.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Anybody who is anointed, the kingdom of God is within you.
Yote aliyetiwa mafuta, ufalme wa Mungu ndani yako.
You carry the kingdom of God.
Unabeba ufalme wa Mungu ndani yako.
You carry the power of God.
Unabeba nguvu za Mungu.
You carry the blessings of God.
Unabeba baraka za Bwana.
Anybody who is anointing, what brings speciality, what brings uniqueness, the kingdom of God is within you.
Yote aliyetiwa mafuta, kile kinaleta ubora, kinaleta upekee. Ufalme wa Bwana uko ndani yako.
When the kingdom of God is within you, you are a peculiar specimen of God,
Ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, wewe ni mtu wa kipekee wa Mungu,
a unique species.
mtu ambaye ana ubora.
You carry the kingdom of God inside you.
Unabeba ufalme wa Mungu ndani yako.
You are such a person that has never been seen.
Ni mtu ambaye hajawahi kuonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus confirmed that he carried the kingdom of God with the anointing that he carried, he was not following people.
Yesu alipothibitisha kwamba amebeba upako, hakufuata watu, watu walimwandama.
People were following him. At any time Jesus was in need, he could go to the mountain and pray to God, and God will answer him.
Wakati wowote Yesu alitaka hitaji, angeenda mlimani na kuomba Mungu, na Mungu akamjibu.
Anybody who is anointed knows how to pray.
Yeyote ambaye ametiwa mafuta anafahamu jinsi ya kuomba, anafahamu jinsi ya kuomba.
Knows how to pray. When he pray, he prayed the will of God to be done.
Kati anaomba, naomba mapenzi ya Mungu kutimia,
Not by fire, by thunder.
sio kwa nguvu.
You must do it for me. I have suffered for a long time.
Lazima unitendee. Nimeteseka kwa muda mrefu, wewe hujanitambua.
You are not seeing me. God is seeing you.
Mungu anakuona,
God has put the whole kingdom of his kingdom inside you.
ameweka ufalme wote ndani yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
When the kingdom of God is within you,
Ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako,
you will worship the Lord as never before.
utaabudu Mungu kama hujawahi,
Because you know the things that the Lord loves.
maana unafahamu vitu Mungu anapenda.
When the kingdom of God is in you, his word is in you.
Ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, neno lake liko ndani yako.
When the word of God is in you, holiness and righteousness is your portion in the Lord.
Mahali neno lipo, takatifu na haki ni sehemu yako katika Bwana.
When the kingdom of God is in you, poverty is not your portion in the Lord.
Ufalme wa Bwana ukiwa ndani yako, ufukara sio sehemu yako katika Bwana.
There is no poverty in the kingdom of God.
Kuna ufukara katika ufalme wa Bwana.
When the kingdom of God is within you, failure is not your portion in the Lord.
Ufalme wa Bwana ukiwa ndani yako, kushindwa sio sehemu yako katika Bwana.
Confusion is not your portion in the Lord.
Kuchanganyikiwa sio sehemu yako katika Bwana.
Sicknesses is not your portion in the Lord.
Magonjwa sio sehemu yako katika Bwana.
When the kingdom of God is within you, that is what makes you to be special.
Ufalme wa Bwana ukiwa ndani yako, ndicho kinakufanya kuwa kipekee, kinakufanya kuwa mbora.
That is what makes you to be unique. If you are seeing any element of sicknesses, start stirring your anointing in such a way that it can make you special by prophesying for yourself, by speaking good words for yourself.
Ukiona chembe chembe yote ya magonjwa, anza kuchochea mafuta katika njia anaweza kufanya kuwa kipekee kwa kuweza kutabiri kwa ajili ya mwenyewe, kunena maneno mema kwa ajili yako mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme atukuzwe.
When the kingdom of God is in you,
Ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako,
power is your portion in the Lord.
nguvu ni sehemu yako katika Bwana.
His power becomes your power.
Nguvu zake zinakuwa zako, uweza wake unakuwa uweza wako.
His ability becomes your ability. Hallelujah.
Haleluya.
When the kingdom of God is within you, you operate in the supernatural.
Ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, unatenda kazi kwa nguvu za kiungu.
When the kingdom of God was in Peter, Peter walked on water.
Ufalme wa Mungu ulipokuwa ndani ya Petro, alitembea juu ya maji.
Jesus met him when he was a kawaida man.
Yesu alikutana naye akiwa mtu wa kawaida, kamweleza Kristo, tulimeweza kukuta, lakini kwa neno lako tunashusha nyavu.
And he told Jesus, we told the whole night, but now at your word, we are going back. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That day they caught many fish because he accepted.
Walipata samaki wengi maana walikubali.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
There is nothing special that will happen in your life until that day you will accept.
Kuna kitu cha kipekee kinatendeka kwako pasipokubali.
Accepting is to allow your mind to agree with the scriptures.
Aliruhusu mawazo yako yakubaliane na maandiko,
Allow your mind to agree with the word of God.
kuweza kukubaliana na neno la Mungu.
If your mind cannot agree with the word of God, that you are somebody and you are anointed, that God has given you the best, you take it just as a mere oil, that kingdom will not start operating inside you.
Kama akili yako itakubaliana na neno la Mungu ya kwamba umetiwa mafuta, Mungu akupatia, chukulia tu kama mafuta kawaida, ufalme utakuwa na nguvu ndani yako.
You will just continue with the sicknesses, you will continue with the poverty, you will continue living a kawaida life.
Utaendelea na magonjwa, utaendelea na ufukara, taishi maisha kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise King of Kings.
Mfalme wa falme apewe sifa.
You will start a very small thing and God will establish it.
Utaanzisha kitu kichache tu na Mungu ataweza kunawirisha.
If the kingdom of God is within you, your beginning might be very Small, but your end,
Katika ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, Mwanzo wako unaweza kuwa mchache, lakini mwisho wako,
people will start admiring your end.
watu watatamani mwisho wako.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says the end of something is better than its beginning.
Maandiko yanasema mwisho wa kitu ni bora kuliko mwanzo.
May your end be better than your beginning because of your anointing that has allowed the kingdom of God to be in you.
Mwisho wako ukawe bora kuliko mwanzo katika mafuta yako. Maana ufalme wa Mungu kuwa ndani yako.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
When the kingdom of God is in you, power is in you.
Ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, tena kazi ndani yako, nguvu zikiwa ndani yako, unatenda mambo makuu kwa sababu unafahamu Mungu wako.
When power is in you, you perform exploit because you know you are God. Clap for the Lord.
Pigia Bwana makofi.
Clap for King of Kings.
Mfalme wa falme akapigiwe makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Read in the book of John chapter 20 verse 21.
Yohana mlango wa 20 mstari wa 21.
Read the word of God from the book of John, chapter 20, verse 21. Read. So Jesus said to them again, "Peace to you. As the Father has sent me, I also send you."
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Bible says in the book of John chapter 20 verse 21.
Maandiko nasema,
So Jesus said to them again, peace to you.
Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
As the Father has sent me, I also sent you.
Kama Baba alivyonituma, mimi nami nawatuma ninyi.
Anybody who is anointed is a special person, is such a person that can hear the word and carry that word and speak it somewhere to somebody, and that word deliver that person.
Yeyote aliyetiwa mafuta ni mtu wa kipekee, ni aina ya mtu nasikia neno na kubeba neno hilo na kulinenea mahali kwa mtu, na neno hilo linamkomboa mtu huyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Anybody who is anointed is operating in the class of God.
Yeyote aliyetiwa mafuta anatenda kazi kwa kiwango cha Mungu.
God sent him, Jesus, and Jesus sent us.
Mungu ametuma Yesu, Yesu akatutuma sisi.
You cannot be sent with anointing.
Huwezi kutumwa na mafuta,
You cannot declare the word of God as it is.
huwezi amuru neno la Mungu vile lilivyo.
You will preach the gospel of this world, but not the gospel of the kingdom of God, because you are not special.
Itakuwa ni injili ya dunia hii, sio injili ya ufalme wa Mungu, maana wewe si wa kipekee.
But anybody who is special, you operate in the class of Jesus, because Jesus was sent by God, and Jesus sent us.
Yeyote aliye kipekee ako katika kiwango cha Yesu. Yesu alitumwa na Mungu, Yesu akatutuma.
Jesus was given authority on earth here and also in heaven.
Yesu alipewa mamlaka hapa duniani na hata mbinguni.
We also are given authority because we are in the class of Jesus.
Pia sisi tumepewa mamlaka, tuko katika kiwango cha Yesu kwa sababu ya mafuta ambayo iko ndani ya Kristo imetiwa kwetu.
Because of the anointing that is in Jesus was grafted to us. Jesus imparted the anointing that is in him to operate in us.
Aliweka ikatende kazi ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
May you start operating in this world with the anointing that is in Jesus.
Kafikie katika kiwango cha upako uliokuwa ndani ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
The authority of Jesus may be seen in your life.
Mamlaka ya Kristo Yesu inaweza kuonekana ndani ya maisha.
The power of command of Jesus may be seen in your life.
Nguvu za kuamuru za Kristo Yesu inaweza kuonekana kwako.
The great signs and wonders that Jesus did may be seen in your life.
Ishara na maajabu ambayo Yesu alitenda inaweza kuonekana kwako, maana alisema
Because he said, and those who believe in the anointing, these signs and wonders will follow you.
wanaamini kwa mafuta, ishara na maajabu itaandamana naye, atatenda mambo makuu ambayo alitenda.
And you will do mighty things than this that I did. Hallelujah.
Haleluya.
Start operating with the anointing that is above Jesus.
Anza kutenda na upako ambayo imezidi Kristo Yesu.
Because that is how he commanded when he was anointing us.
Ndivyo aliamuru alipotiwa mafuta kwetu.
Clap for the Lord.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
That is the operation that when it is in the church, you see a church is life.
Ndiyo kutenda. Ikiwa katika kanisa, naona kanisa ikiwa na uhai,
A church in the end time church, it is a church that is ruling and reigning with the power.
kanisa ya mwisho, kanisa inatawala kwa nguvu.
When the power of the Lord is not in the church, then the anointed people are not in the church.
Nguvu za Bwana isipokuwa ndani ya kanisa, wapakwa mafuta wapo, kanisa iliyokufa
Then that one is a dead church. It cannot be compared even with the market, because it's a church that is not going to enter.
huwezi linganishwa na soko. Ni kanisa ambayo itaingia.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Because worship will be in a kawaida way.
Ibada itakuwa katika kawaida.
God is a God of standard.
Mungu ni Mungu wa viwango.
That is why he gives us anointing that makes us to be special people, unique people.
Alitupa mafuta kutufanya kuwa pekee, watu wa kipekee.
Anointing that qualified us to allow the kingdom of God to be in us.
Mafuta ambayo inathibitisha ruhusu ufalme wa Mungu kuwa ndani yake.
Anointing that is qualifying us to be sent by Jesus.
Mafuta ambayo inathibitisha kutumwa na Yesu, mamlaka yake inakuwa yetu, uweza wake unakuwa wetu, nguvu zake za kuamuru zinakuwa zetu.
His authority becomes our authority. His ability become our ability. His power of command become our power of command. The set standard that Jesus prayed become our prayer.
Kiwango ambacho aliomba kinakuwa kiwango chetu.
When the apostles Were anointed, the Bible says they entered in agreement that now we shall give ourselves continually in prayers and to the ministry of the word of God.
Mitume walipotiwa mafuta, maandiko yanasema waliingia katika maagano, tutajitoa kila wakati katika maombi, katika huduma ya neno la Mungu.
They were touching the sensitive area that when they practice, they will take over the whole of Jerusalem.
Waligusa mahali pana, walipotenda watanyakua Yerusalemu.
Hallelujah.
Jina Bwana litukuzwe.
The way I'm seeing the face of the church, as we are operating, as we are not anointed, these Muslims around will not give themselves to Christ.
Vile ninavyoona uso wa kanisa, kana kwamba hatujatiwa mafuta. Waislamu hawezi kujipa katika Kristo.
Those people who are dying outside there in the bars, practicing prostitute and limit, will not come to the church.
Wanaekufa na kuhangaika kule nje hawezi.
Those who are gathers, who are keeping majini will not come back to the church.
Wale wachawi na waganga watajipeana kwa Kristo.
Hallelujah. But the Bible says, those who bring those people to the kingdom of God, in thy kingdom they will shine like brightness.
Lakini maandiko yanasema wanawaleta katika ufalme wa Mungu. Katika ufalme wataweza kung'aa.
Hallelujah.
Haleluya.
Anybody who wants to shine before the Lord, make sure you are making use of the anointing.
Yeyote anayetaka kung'aa mbele za Bwana, hakikisha unatumia mafuta, utakuwa wa kipekee.
You will be special. Hallelujah.
Haleluya.
Clap for the Lord.
Pigia Mungu makofi.
Clap for King of Kings.
Pigia mfalme wa falme makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are special, the first thing that you will see and know that now there's speciality in me.
Ukiwa wa kipekee, hatua kwanza utatambua ubora ndani yako.
Number one, you will not deny God your time.
Cha kwanza, hautamnyima Mungu wakati wako.
You will not deny God your time.
Hautamnyima Bwana wakati wako.
Our God is a God of time and season.
Wetu ni Mungu wa majira, nyakati.
And God works with men and women who seek him with the whole of their heart, who serve him diligently, faithfully.
Mungu anataka wawe na wake wanaomtafuta na mioyo yao yote, wanaomtumikia kwa makinifu, uaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
You will yield your time to the Lord.
Utaweza kumpatia Mungu wakati wako.
David, the son of Jesse, when he was anointed, the Bible says, in the morning, in the evening, in the afternoon, I will cry aloud to my God, and he will hear my prayer.
Daudi mwana wa Yese alipotiwa mafuta, maandiko yanasema asubuhi, mchana, jioni nitalia kilio kuu mbele yako na atasikia maombi yangu.
Now, God have not answered you.
Mungu hajakujibu.
You are jobless. You are not in marriage.
Una kazi, unakuwa katika ndoa, hauna mtoto.
You don't have a child. Have you really make use of your anointing properly in prayer by yielding yourself to the Lord?
Je, umetumia mafuta yako vizuri katika maombi kwa kujitoa mbele za Bwana?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
There is an office that God has given you, but your eyes are closed.
Kuna afisi Mungu ameweka kwako, macho yako yamefumwa, huwezi kuiona, huwezi kutambua.
You cannot see it. You cannot identify it because you are living a kawaida life.
Unaishi maisha ya kawaida na mafuta, ukaishi maisha ya kawaida huwezi kufika mbali.
With the anointing, if you live a kawaida life, you cannot reach far. Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Anything that you have been doing, start testifying that now, after the anointing, I'm seeing the mighty hand of God in my career, in my business, in my health, and all around me, I'm seeing the presence of God.
Chochote ambacho umekuwa ukitenda, anza kushuhudia ya kwamba sasa baada ya mafuta ninauona mkono wa Mungu katika kazi, katika biashara, katika afya na katika kila kitu. Ninaona uwepo wa Mungu.
That's why we worship him.
Ndio maana tunamwabudu.
When David, the son of Jesse, saw the power of the Lord around him, and he said, I praise him 7 times a day.
Daudi mwana Yese alipoona uwepo wa Mungu alisema, namtukuza mara 7 kwa siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Praise Jesus.
Ikifika siku ya Jumatatu hapa ni kama ambayo sikuhubiri. Unaona tu the same same people who are coming for morning glory, you will not see a new face.
Ni wale wale wanaokuja maombi ya asubuhi.
And now there's a spirit that is in the church. If you cannot deliver yourself, don't think that you have graduated in the church, but because you come a long time and now you are just taking things in a kawaida way.
Fikira kwamba umehitimu kwa sababu umekuja kitambo. Nachukulia vitu kawaida.
God is not operating like that.
Mungu atumii katika hicho kiwango.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
This kingdom is a kingdom that is taken by force.
Ufalme huu ni unyakuliwe kwa nguvu.
Men who have power take it.
Watu wataka nguvu wanyakue, sio watu ambao wamedumu hapa kwa muda mrefu.
Not men who come for a long time. Bwana Yesu asifiwe. There are people that have taken worship in a kawaida way, the way they want it.
Haleluya. Kuna watu wamechukulia ibada na kawaida vile wanataka.
Worshiping God with the anointing, you must set a standard that cannot be lowered.
Kuabudu Mungu na upako lazima uweke kiwango ambayo iweze kushushwa.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise Jesus.
Tunataka kumwambia Mungu maombi moja tu kwa dakika 10 hii ambayo imebaki, ya kwamba Mungu, mafuta hii ambapo nilipakwa, wacha Bwana niwe katika kiwango nyingine. Wacha Bwana nianze kunena vizuri juu ya maisha yangu. Wacha magonjwa ziondoke, wacha ufukara iondoke, wacha ndoto za kimapepo. Hati bado unaota unafukuzwa na waizi, hati bado unaiba unaota unafukuzwa kazi yako, hati bado unaota kwamba unatoka juu ya kitanda unaanguka chini na unaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba mafuta bado haijafanya kazi, bado umefungwa na laana. Leo mwambie Mungu, badilisha hata ndoto yangu. Anza kuota ya kwamba unakula na Yesu.
Anza kuota kwamba you are preaching in a mega crusade. Hallelujah. Kanisa, Bwana sifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ili mapepo za kiwinu wakikuona wanasema this one is fire. This one is fire. When Jesus went to his area, because they knew his father is a carpenter, they knew his mother is Mary, the brother and sister were together with him, but there was something that made him special that people identifying and wondering, who can be this? Who gave him these mighty words? This wisdom that is in him. Anointing brings a unique wisdom.
Mafuta inaleta hekima ambayo ni ya kipekee.
Hallelujah. Jesus was in a position that can command wind and become calm.
Alikuwa nafasi.
And they said, who can be this that even wind is honoring him?
Nani huyu ambaye hata upepo unamtii?
Hallelujah.
Hallelujah.
There are things that are supposed to honor you by now.
Kuna vitu vinastahili kuheshimu kwa sasa.
There are things that are supposed to respect you now.
Stahili kuheshimu kwa sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Jesus.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Praise God, church.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi nilipokuwa na upako nikaanza kujenga kanisa kubwa na sijui pesa itatoka wapi, na Mungu ananiambia hiyo ndiyo jenga, na nikaweka misingi kubwa na tunajenga tu pole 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 pole. Ilipofika huko Mungu akasema kwamba nimeona upako yako, sasa ninaleta mikono sasa, na ikaanza kufanywa na ikafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa hii watu wanafikiria niko na kisima ya pesa ambapo ninaenda kuchota tu. Ni upako.
Just the anointing.
Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo uko na upako hakuna kung'ang'ana, hakuna kufinyilika, na hakuna ukui bega kwenda kwa watu, hey, jamani unikumbuki, nilikuombea, mbona umeniwacha?
No struggling. Amen.
Those are false anointing. Fake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wanakuona mahali huko kwa sababu God is commanding them.
Mungu anaamrisha.
You connect yourself with the power of God. You are somebody that God himself has sent.
Sema unganika na nguvu za Mungu. Ni mtu ambaye ametumwa na Mungu mwenyewe.
Jesus was sent, and Jesus sent us.
Yesu alitumwa. Na Yesu akatutuma sisi.
And he gave us a message. And he gave us power.
Akatupatia ujumbe.
You are special.
Akatupatia nguvu. Wewe ni wa kipekee.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands high.
Anza kuongea na Mungu.
Nena na Mungu wako mchana wa leo.
Mwambie Mungu, nilipakwa mafuta.
Kwa mwenye nguvu na uwezo na
Ufukara bado haijatoka ndani yangu.
Bwana mabwana Jehova Shammah.
Maombi yangu bado haijashika kasi.
Mungu Shemere Jehova Shammah Bwana mabwana.
Huduma yangu bado sijui. Bado ninakaa in a state of confusion.
Mungu wangu ninakupa sifa Bwana siku ya leo Jehova.
Ndio biashara yangu sasa ndio ninanungunika.
Kwa Bwana Yesu na mafuta Jehova Shammah Bwana.
Nimetafuta kazi mpaka sasa nimechoka. Nimeomba kwa ajili ya ndoa na sioni dalili.
Mungu wangu Bwana Jehova Shammah ya kunifanya kuwa moto wa kipekee Jehova.
Bado sijafanya mapenzi yako. Siku ya leo ninaomba.
Mungu nataka kuona tofauti Bwana ndani yangu Jehova Shemere Jehova Shammah.
Ni nini ambapo inaendelea katika maisha yangu? Ni jambo gani ngumu ambapo ikiletwa kwa Mungu aweze kutenda?
Baba katika jina la Yesu Jehova Shammah.
Ninaomba siku ya leo Mungu anaotenda katika siri, kumbuka kanisa hii ili waanze kunena juu ya maisha yao, waanze kutabiria mambo mazuri, waanze kufungulisha maisha yao na kuchovya ndani ya damu Kristo.
Bwana nataka Jehova Shammah. Nataka kuona Jehova Shammah tofauti Jehova Shammah Jehova. In special Jehova.
Anza kuongea na Mungu, mwambie Jehova, hii mwezi wa 11 vile nilivyo sitakuwa mwezi wa 12.
Bwana Jehova Shammah Uinuliwe Jehova Shammah Bwana, nataka kuwa mtu Bwana Baba, katika jina la Yesu Baba, kuona Baba katika Bwana maisha Jehova Shammah Bwana, Jehova Shammah Jehova Shammah Bwana, ya kwamba Bwana Jehova, kwa kuona Jehova, ya kunanisha na maisha ya watu Bwana wakishoni Jehova Shammah Bwana, machoni mwa Bwana, watu wakizingatia neno lako Jehova Baba, katika jina takatifu Yesu Jehova, mwenye nguvu, Jehova Shammah Bwana, kila kustahili Bwana, watakumbuka Jehova Shammah Bwana, Jehova Shammah Jehova Baba, nafungulisha maisha Jehova Bwana, Baba Jehova, katika jina la Yesu Jehova, Jehova, tembea Bwana, toka Bwana, choka Jehova, achilia Jehova Shammah Bwana, Jehova Bwana, chote shimo Jehova Shammah, Bwana, Jehova Shammah Bwana, Bwana, naleta ushindi Jehova, kuona Bwana Jehova, jina la Yesu Jehova, Jehova Bwana, Jehova, Bwana Bwana, ya ushindi Bwana, katika jina la Yesu Jehova, katika Jehova Shammah, Jehova Bwana, Baba Bwana, mwenye Bwana, ya kwamba Jehova Shammah Bwana, Baba Jehova, sauti yako Bwana, na nguvu Jehova Shammah Bwana, Shammah
Mwezi wa 12 naenda kuinuliwa. Mwezi wa 12 nitakuwa mwimbaji. Mwezi wa 12 kanisa hii inaenda kuinuliwa kwa sababu ya mimi. Afya yangu inaenda kumarika, watoto wangu watafika mbali. Yale vitu waganga na wachawi ambapo walikuwa wakiniroga hawataniroga tena. Sitafanya mambo za kawaida, nitafanya mambo ambapo inamupa Mungu tukufu. Mahali popote ninapoingia watu wataona Mungu. Nikiwa katika ibada watu wataona Mungu. Nikiwa katika mahali ambapo ninaishi watu wanaenda kubarikiwa kwa sababu niko hapo, kwa sababu mimi ni mtu maalum, mimi ni mtu ambapo niko na nguvu, mimi ni mtu ambapo Mungu amemteua, mimi ni mtu ambapo Mungu amempaka. Fungulisha tu maisha yako na kuchovya ndani ya damu Kristo. Mwambie Mungu, nikumbuke Jehova Nisi, tayari umefanya kazi yako, mimi ndio sijafanya upande yangu. Mwambie Jehova, nimesimama mbele yako, ninakusihi Mungu wa majeshi, vifungo zote ambazo zimefunga boma yetu, vitu ambapo zilifunga wazazi wangu, maroho ambapo zilifunga babu yangu na nyanya yangu, ninakataa katika jina la Yesu. Wacha mafuta yangu ianze kuvunja nira, wacha mafuta yangu ianze kunena vizuri juu maisha yangu, wacha mafuta yangu ianze kuleta ukombozi katika afya yangu, kwa kazi ya mikono yangu, huduma iliyoko ndani yangu iinuliwe katika kiwango nyingine, iinuliwe katika kiwango nyingine. Neema iongezeke, neema ya Mwenyezi Mungu iongezeke. Fungulisha tu maisha yako na kuchovya ndani ya damu Kristo. Mwambie Mungu, vile ulivyokomboa Jacobo, hata na mimi Bwana unikomboe. Vile ulitumia Isaka alipokuwa na upako ambapo alitoa kwa babu yake Abrahamu. Biblia inasema alipoenda katika nchi ya kigeni, watu hawangeweza kulima na yeye alilima na kapanda na akaanza kufanikiwa na jamaa akaanza kubarikiwa. Mwambie Mungu, kila biashara na kila baraka iliyoko katika pwani kusini na mji wa Mombasa kwa uzima, ninaanza kumiliki katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Asante mtakatifu wa takatifu, asante Mungu mwenye nguvu na uwezo, asante Mungu aishiye milele. Wewe ndiye Jehova, wewe ndiye Mungu aliyetuma Yesu na Yesu akatutuma. Iko wapi mahali ambapo nimetumwa? Ni nani ambapo umeleta katika ufalme? Hali zote za vifungo za miinuko, mwambie Bwana akakuondolee, mwambie Bwana akawachilie neema ya maombi, neema ya kukaa kwa utakatifu katika jina la Yesu.
Ninakiri Jehova, jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda nyumbani ujue ya kwamba if you want to be special, namna unavyowaza moyoni mwako hivi ndio vile ulivyo. Haleluya.
Amen.
Ujue ya kwamba wewe ni mtu ambapo ufalme wa Mungu iko ndani yako. Mungu ameweka ufalme yake iko ndani yako, baraka yote iko ndani yako.
The blessings in you.
Ya mwisho ujue you are in class of Jesus.
Katika kiwango cha Yesu.
Jesus was sent after God has given him authority, and we are also sent by Jesus.
Yesu alitumwa baada ya Mungu kumpatia mamlaka. Pia tumetumwa na Kristo.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa usiombe baraka.
Don't pray for blessings.
Think excellence.
Kaweze kuwaza.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Wamama katika group zenu unaona vile matukutuku na mapikipiki imemiliki Ukunda yote. Make sure wazee wadili na insurance ya kuhakikisha kila pikipiki ambapo iko barabarani kuna insurance agent ambapo inatoka kwa Cornerstone. Hiyo agent peke yake, fungu lenu la 10 ambapo mtaleta mahali hapa, polisi itakuwa hapa wakati ambapo mnataka kusaini check.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengine waanze kudeal na spare parts za matukutuku na mapikipiki. Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Siku hizi ukienda kwa kinyozi unapanga foleni. Watu waanze kununua mashini na kuweka carpet hapo na kuweka meza na mira mzuri na warembo ambapo wamejinyoa vizuri na wasafi, waanze kunyoa watu. Na wakati unataka kuleta fungu la 10 utasindikizwa hapa na polisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na watu wengine waende Kongowea, waende kwa mashini kwa Wahindi pale Mombasa, mnunue ile mashini ya kutengeneza juice ya miwa. Nenda weka ingine kule Carrefour, tafuta betri, kuna betri ambapo zinaweza kurun hiyo mashini. Kila mtu amefundishwa kwamba hiyo juice ya miwa ni dawa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitoka kwa kazi, pita hapo, pita hapo. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda along the beach hapo Equity, kuna watu ambapo wanauza matunda pale. Hakuna mtu wa Cornerstone hata moja ambayo anauza matunda pale. Hivi sasa tunaingia katika season ya high season. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna hata mtu wa Cornerstone ambaye anauza mananasi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Make sure mananasi ikiingia hapa, chukua hiyo lori nzima, ingine weka Darling, ingine weka Kona, ingine weka Posta na ingine weka Kona Musa. Jioni ubebwe na pikipiki ukienda na useme nikirudi ninarudi na check, naenda kununua gari Mombasa.
Amen.
Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hakuna mtu ambapo amefungua hata ofisi ya kucollect rent za manyumba za watu na mtu kukua land agent. Bwana apewe sifa. Na pia kusupply michanga. Hapa mnajenga, mnapeana pesa kwa watu wengine. Tafuteni mtu awe agent, hana lori, aongee na wenye malori, achukue lori kutoka asubuhi, useme hii lori ni yangu, wewe nitakuletea pesa jioni. Uza na upeleke pesa, na kesho kutwa wewe pia nenda, ilinunuliwa na mwanadamu sio malaika. Wewe pia unaweza kununua malori, si lori. Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacheni kukaa mkiangalia, ili ukiajiriwa ulipimiwa pesa ambapo utafanya miaka 60 na ukitoka umezeka na unazeka na aibu. Praise the Lord.
Amen.
Kama hutaki corruption, make sure baada ya hii think excellent.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mumewacha vitu kwa mikono ya wadui, nyinyi mnakuja tu maombi, mnakuja tu maombi, na hauna agenda katika maombi yako. Hauna agenda. Hivi sasa unaona vile dunia imefika, watu wanazaa Na wanawacha watoto wakiwa wachanga. Hakuna mtu ambapo ana daycare. Mahali watu think excellence, kuna mtu anakuwa na daycare. Unajifundisha, if you love them, you come and teach yourself love, and you teach yourself praising God and worshiping songs, and you sing for children, na mambo inaendelea mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wewe pia ufurahie kulea watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo unaweza kufungua hata wewe unaenda kazi na unachukua mama moja ambapo ameokoka, ambapo kama huyu mama Judy sasa ukimpata huko akilea watoto, huyu ni mama roho safi, mama ambaye anapenda watoto na mama ambaye alifundishwa kazi na wazungu, atafanya kama ambao ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio sasa watu wengine wanakaa mahali ambapo hakuna kuku, hakuna mbuzi, utawatembeza kidogo kidogo, unawafundisha mambo na wanajua maneno. Haleluya.
Amen.
Thinking excellent. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii joto hii ya Mombasa, hata unalala mpaka saa 5. Saa 5. Sisi tunaamka saa 10, tuko hapa katika nyumba ya Mungu tunafundisha watu. Na hii joto ya Mombasa, ukienda Nairobi kwa baridi, ukienda Molo, Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisikia mtu ni mwanajeshi wanga amekubali operation. Jamani, anzeni operation. Anzeni operation. Haleluya. Mimi nikishatoka hapa, huyu anakutanaga na mimi nikivaa track, huyu mzee, inua mkono yako kwa uwanja, nikienda lap 7. Ndugu yangu yuko hapa ananipelekanga, nakimbia na yeye ameketi. Nipe ndugu yangu, bado uko sawa. Naendanga uwanja nikishavaa track, nasema bado ya 3 mpaka ya 7, nikitoka hapo niko fresh. Kanisa, Bwana siwe. Usifikia kwamba nikitoka hapa hati naketi kwa mlango, hati na hiyo sadaka imetoka kidogo, jamani nimechoka, nimechoka. Sichokangi hivyo vile unavyofikiria, na kuanga ngangari. Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawa kina Tony hawa watazeeka hivi juzi juzi, mimi bado niko ngangari. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Chanuka. Think excellent. Hakikisha kwamba what is in demand, nini watu wanataka, what next, think what next, what next. Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Baada ya kutoka hapa nimekuchanua, nimejaza Roho Mtakatifu ndani yako, what next? Haleluya. Sio ukitoka hapa una spend tu ya time ati unawekwa moto, ile moto ya kichwa inaitwa nini?
Amen.
Ile oven ya kutengeneza nywele.
Blood dry.
Ha? Dryer. Mtu anaweka stima kwa kichwa yako 30 minutes, umerogwa. Uko na time ya kuketi 30 minutes, unawekwa stima kwa kichwa yako. Na hujamuuliza wewe ulisoma hii kitu wapi? Ha? Sanya, chonga tu nywele yako juu juu, juu juu hivi hivi ya kukua klasi ingine, lakini usikae kwa stima 30 minutes. Akili yako memory itaanza kukufa. Utaanza kumeza dawa. Memory itaanza kukufa. Stima huanga ideal na mtu ambapo hako na ujuzi kubwa. Ndio sababu unaona binti Patrick hapa anaitwa electrical engineer. Yuko wapi? Masomo hiyo, kwani unafikiri mchezo? Watu wote wasomangi hiyo. Mlienda watu wote? Mlienda watu wote? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda muulize hatari ya kitu inaitwa sitima. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaenda tu na keti, hati umeleta pesa, hata unaweka stima kwa kichwa yako, hata unarembeshwa, unauawa.
Amen.
They are killing you slowly slowly. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kitu iguse akili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umbali utafika katika maisha inategemea the use of your mind. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. Usikubali akili yako iguswe na mtu hivi hivi. Wacha waguse tu nywele nywele bila kuweka hiyo choma. Kwani wewe ni nyama? Kanisa, Bwana asifiwe. Wacha akili yako i think great things. Ukisikia America is a great nation, there's a great mind there. Do we want to change Cornerstone? Hatutaki sisi tufiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunataka ku change face ya Cornerstone. Think excellence. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Katika vikundi ya vijana tuliagree ya kwamba sasa kesho walienda ku search bank ambapo inawa qualified. Sasa sisi tunataka kuenda huko sasa, alafu after 6 months tunaenda kuchukua loan. Haleluya.
Ya youth. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Tuko na akili mzuri lakini hatujajipanga. Tuko na Boniface hapa among youth ambapo waliqualified kwa youth empowerment county hii, yeye alifaulu kwa kanisa yetu, alipata pesa. Bwana apewe sifa. Na kaenda akafundishwa ujuzi, alifundishwa, nataka afundishe wengine ili sasa youth wanasafisha kanisa na akili yao pia imesafishwa na pesa mfukoni. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa mimi ninahubiri hadi nikishatoka hapa naenda kukuanguta gunia ya kioski, hati nataka kukula githeri. Unakula githeri na mimi nakula githeri, na nasema upako yake iko wapi? Saa hii nafaa natoka hapa na mtumishi Patrick anani drive Leisure Lodge, naenda kukula lunch na wangwana.
Amen.
Haleluya. Kwani unafanyanga hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu you are not thinking excellent. Baada ya kupakwa mafuta, uchafu zote za akili yako safisha.
Amen.
Think excellent. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi sasa dunia yote inakuja beach. Watu wanataka kukula nyama ya mbuzi, nyama ya kuku. Hakuna hata mtu wa Cornerstone mwaka moja alithink ya kwamba Christmas inakuja, New Year inakuja, aweke kuku kama kitega uchumi ambapo atachota nayo pesa hii ambapo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio watu wangenunua hata punda. Ile pambo ya punda, watu weke punda yako kona na upambe vizuri na ianze kubeba watu. Ha? Kupamba punda tu. Hata watu sasa wanafanya harusi waanze kubuku punda yako. Kwani haiwezekani? Kanisa, Bwana siwe.
Inawezekana.
Tumelala sana kwa kanisa. Nimenena hayo kwa sababu nimefundisha think excellence. Hiyo ndio nilisema ya kwanza. Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu atoke hapa anza kutafuta nyumba, weka watoto wa kufundisha pale. Linda watoto hapo. Hata watu wataresign kazi yao kukuja kuadmire kazi yako. Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Utaanza kuendesha Prado juzi, kesho, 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 kesho. Wacheni kukaa kulala lala. Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana sifiwe.
Amen.
Vikundi wanga mnakutana, mnakutanianga nini? Mnakutanianga nini? Kwa vikundi mnakutana. Mimi nikiweka mkutano na Holy Spirit mpaka ni sila deal. Nikiweka mkutano na Holy Spirit mpaka ni sila deal. Haleluya. Kanisa, Bwana sifiwe. Niliweka mkutano na Holy Spirit na prayer and fasting, nikamwambia Mungu nikiingia ingia na mimi. Niling'ang'ana. Kanisa, Bwana sifiwe. Bwana apewe sifa. Nikaingia na yeye. Haleluya. Ninataka uingie na Mungu mahali popote unapoenda, ingia na Mungu. Mahali popote unapoingia watu washuhudie. Hatujawahi kuona mama mwenye hekima kama huyu. Hatujawahi mama ambaye amebarikiwa kama huyu. Neema yake ni ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema big amen.
Amen.
Apiga nduru kidogo. Carpet sasa imeshatandikwa mzuri ya Injili. Sasa tunataka Injili ambapo inakomboa watu. Think excellent. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mahali ambapo tumefika tuongeze jambo lolote.
Thank you for listening. May God's word continue to guide your heart and renew your spirit. For more uplifting messages like this, feel free to check this platform again. Stay blessed.